Mtazamaji wa runinga ya Pendo TV popote ulipo, natumai buheri wa afya na karibu ndani ya Shajara ya Pendo TV awamu hii ya saa 2 saa za Afrika Mashariki. Jina langu Asami Masi. Habari inayotufungulia ni kutoka kaunti ya Bungoma ambapo gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka amekutana na maafisa wa usalama katika vijiji na wadi akiwarai kuwa makini katika kazi zao na kukoma kuendeleza siasa, kwani walichaguliwa kuangazia maslahi ya wananchi na bali sio kutumiwa kisiasa.
They are saying the village administrator, ward administrator will also act as a political activist. I didn't see it. Ama nyinyi mmeona? I know mlisukuma wakati huo mkakuwa political activist, but change. I call you here to tell you to change. Yes. I know you are trying to survive. Mume survive sasa, change, badilisha. Na mfanye kazi ile iko sawa sawa. Everybody I know, everybody was struggling. Mliambiwa usipofanya hivi tutawafuta. Unfortunately sisi tukashinda. Na kuna mshindani asiyekubali kushindwa sio mshindani. Na kama sasa mwenye alikuwa tunagombana na yeye, the one we competed with, accepted and came and handed over. Who are you to start continuing to oppose? Wewe ni na wewe, you are not Wangamati. Sisi tulisimama na Wangamati. Akakuja akapeana tools of power mchana. Na wewe you are still stuck. My agenda, you will go home, nitakupata huko. That one tukubaliane. My agenda must continue. I've also told my CCs and anybody in my government, because we promised people things. We promised people roads. We promised water. We promised very many things. I cannot achieve those things alone. You must support me so that we achieve for our people. Kama Mungu amekusaidia umepata kazi, fanya kazi ile ambayo umekuja nayo. So very important in administration is discipline. You must be disciplined. If you're not disciplined, you cannot serve in this service. It's not possible that you know you are a village administrator and you imagine you are a ward administrator. Or a ward administrator and you want to act like a sub-county administrator. It doesn't work in this system. That is insubordination, you will be disciplined. Some of us have grown through the system because of being loyal. And at one point, there will be one boss at the top. There can never be two. When your time comes to be at the top, you will be there. But for now, you serve where you are. Na kuvumilia. I always tell my deputy how I survived. I've served 4 governments. And with seamless. And even those who are behind me, whom we are working with. When your boss is there, talk less. Free advice. If you talk more, one, you will expose yourself, your weaknesses, and number two, it will be taken like you want to outshine your boss. Then it goes against rule number 1 of 48 laws of power. Do not outshine your master. You be brief like a miniskirt, with due respect to the ladies. A miniskirt is long enough to cover the subject matter, but short enough to arouse interest. So you must keep your speech at that level if you want to survive in administration. Lakini ukileta ujuaji mingi, hautaenda mbali. Some of us rose through the ranks to where we are because of loyalty to your boss. What is the work of a sub-county administrator? And before I even proceed, I just want you to because you see, we were created, if you look at the Constitution, Article 6(2), it says there will be two levels of government, the national government and the county government. The two governments are distinct but interdependent. Then it goes down to create now the structures where you fit. And the law says 50 of the County Government Act, there shall be established at the level of each sub-county the office of the sub-county administrator. The sub-county administrator shall have qualifications and knowledge in administration or management and shall be competently appointed by the County Public Service Board in accordance with the provisions of this act. Then it says the sub-county administrator shall be responsible for the coordination, management, and supervision of the general administrative functions in the sub-county unit, including 1, The development of policies and plans. So as I talk to you, I hope the sub-county administrator, you have policies and plans. 2, service delivery. Are services being delivered in your areas?
Na tukisalia huko huko Bungoma ni kwamba washikadau wa elimu pamoja na wa usalama kutoka magharibi mwa Kenya wakiongozwa na mratibu wa eneo la Magharibi Samuel Irungu Macharia wameandaa mkutano kujadili jinsi ya kuimarisha viwango vya elimu katika kaunti ya Bungoma.
Na mimi asijengi tu hapa Khamoto peke yake, najenga hii Maraka yote. Ukienda pale Kakimanyi Primary School, hapo pia nimeweka madarasa 2 ya kujenga hapo primary school hapo. Ukienda pale Sango Primary School DB, pia tumeweka hapo madarasa 2 hapo. Ukienda pale Zoya RC, hapo pia tumeweka madarasa 2. Mko na secondary yetu hapa ya Muji Secondary, hapo pia tunaenda kuweka hapo gorofa hapo, tunajenga hapo gorofa. Na pia nimesema budget ambayo inakuja hii, ile St. Paul's Secondary School, hapo pia nayopatia hapo basi, tukipanga basi ya kuja pia kwingine hapo. Maulire sasa hii Khamoto iko serikali ama iko serikali? Hao watu ambao tumeandika wengi. Rafiki yangu huyu fan nini constituency manager huyu Kakalo, si ni wenu huyu? Sasa si yeye anagawa pesa ya constituency. Sasa asipogawa, asipopatia nyinyi makosa itakuwa yangu ama ni yake? Ama nini? Hao bandu befwe khwamale kura. Sawa sawa. Lakini MCA wetu nanu? Si ni huyu Balala huyu? That's why khwenya khukende pamoja. Khwenya khuboe sipana kamili. Uili Balala akisukuma chini, mimi nasukumia Nairobi. Hii Maraka hii tuibadilishe kwa hii miaka 5 yetu ya kwanza. Sawa sawa.
Namwe wese kakhunyalila wakhupila ekura ta, sendi se MCA. Nono ewe fukilila khukhola ekasi iliyo. Kakandi linda 20. Alo, khenoma bubi kweli? Sekhwemano sibala syawunyemuka. Mala bandu bano bakesi mheshimiwa. Ata ese nakhuunga ta. Namwe semumanyile. Mayi ese kambunga ta, lakini khwamanyana mulwika. Yani kola bonsi kakhoma ta, nesese mukhoma ta. Sikila khwalia khubwakuli ndala. Namwe ta? Mala wabona kakhupila ari khenja musibala syobawo. Aba sena muheshima. So Martin is one man, all very keen. Pili Kenya sibala sino sikhule pamoja. Khamoto Primary atawasaidia. Tumeongea. Sikuli sino lazima sibalaye sibenga bikuli bindi. Khamoto yongene sio sikuli sikhali. Sikhabakho ne secondary ta. None sese nende mbunge. Khwarere chipati chefwe kando kwenye omundu wa kawaida abe bweni. Ombunge yino yakhaba abelewo alekhile khuba khumuyeta ekasi. He's still a young man, ali nende dreams chewe, lazima khumusupport. Kabariwo umbunga ngesese. Halo? Akhaba wa kwanza khupa Martin vitata. Sikila olakile ekasi ya sevenume. Newe kabari unganga Martin, wabakho nende okundi. Bahati mbaya ni MCA. Fukile okhole nase. Sikila kiwa kirano, ne Martin arureo, ne Sendureo, ne Lusaka arureo. Namwe ta? Kamakhuwa kandi ka CDF, ke ward kasina khulekhele.
Na tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa Eldoret wamelalamikia kupanda kwa bei za bidhaa muhimu haswa mafuta na vyakula, huku wakitaka serikali kutatua swala la uchumi iwezekanavyo kwa muda wa miezi 6.
Lakini kama watapandisha mafuta ni kama wanatuumiza sisi wananchi ambao sisi wote ni wararahoi. Inaonekana kwamba hii serikali sana sana inaangalia wakubwa, na tungeomba kwa sababu sisi ndio wenye nchi, tunaomba sana sana watu waangalie upande wa mafuta. Mimi upande wangu naangalia mafuta, kwa sababu wakipandisha mafuta hapo ni kila kitu kitapanda juu. Lazima tuambizane ukweli. Kwa hiyo aangalie waziri, aangalie mambo ya mafuta. Waziri wa fedha, namuomba kabisa muangalie mambo ya mafuta, muhakikishe bei ya mafuta imeshuka chini, alafu kila kitu na uhakika itashuka chini. Kwa sababu sasa hivi tunapitia shida. Ukienda sasa hivi kununua vitu, hata sasa hivi ukipanda pikipiki hapa nyuma hapo tulikuwa tunapanda pikipiki kwa shilingi 50 kutoka hapa mpaka kwenye Lamu, lakini kwa sababu mafuta imepanda sasa hivi pikipiki hapa kwenda mpaka Lamu ni shilingi 100. Hujaenda Nandis, kwenda Nandis kurudi mpaka hapa utatumia shilingi 400.
Uchumi imekuwa juu, maziwa saa kununua ni shida, gharama imekuwa juu sana, maneno ya sukari 200. Na juzi Ruto bila tulichagua akasema Hustler Fund, hii maneno ya pesa hatukupata. Hustler Fund shilingi 500, hiyo hanisaidii kitu, hata anunui chokoo moja. Chokoo moja sasa ni 1200 chameni. Sasa tunaambia Ruto, la si hivyo kumbe tungeenda opposition ndio ujue. Maneno ulisema juzi utakata mahindi ikuwa 150 na hiyo mahindi hatuoni. Hata kama ni GMO ungeleta tukule tuone, hata tukukufa tukufe, kwa sababu tumekaa Kenya ya tumekaa na shida sana. Tuko na watoto nyumbani, sijui watoto watakuwa nini, watakuwa watima ama watakuwa wizi. Sasa tunaambia serikali maneno ya budget jameni, punguza. La si hivyo tutalia na tunakuja mpaka Nairobi, hii mahindi ishuke, sukari ishuke. Maneno ya pikipiki vijana wetu hawezi sasa hii. Watoto hakuna mtu ya boda anaumia kulala usiku, hata afanye shughuli na mke wake kwa sababu ni njaa. Pikipiki amaumiza sana. Tunalia serikali, uko wapi? Tunaenda wapi? Hii yani kuzaa watoto ni ngumu kweli. Hii ni haki, hii ni haki yetu. Kwa sababu hatuwezi ishi na mtoto ya wenyewe atarudi nyumbani.
Tunashangaa na tunajiambia ati tuko kwa serikali. Tukiambiwa tuko kwa serikali, hii ni serikali gani? Kwa sababu serikali ya Ruto hatukutarajia ikuwe hivi. Hii imekuwa rafu sana na imezidi.
Tunaomba serikali yetu itushughulikie. Tuliwashughulikia wakati tulipowaweka kwa viti, hadi siku ya leo tunangojea services.
Hospitali ukienda unakuwa na shida, hakuna dawa. Sasa tukienda huko unaambiwa enda nunua dawa. Sasa hatujui tuko Kenya gani ambayo bado tunanunua dawa na dawa iko kwa mahospitali. Ukienda hakuna dawa, ni Panadol, na Panadol pia unanunua. Sasa serikali yetu tunataka mtuambie tunaenda wapi, ama hatuko Kenya, ndio tujue kuanzia leo tuko Kenya ama tuko kando ya Kenya, ili serikali asikie mambo yetu chenye tumesema, kwa sababu tunalia, tunakuwa na shida. Sasa tunasema kuanzia leo tumepeana mwezi 6, kama ni ngumu tunakuja paka State House.
Yes.
Mtuambie tutafanya namna gani, kwa sababu Ruto ni baba yetu, Gachagua pia ni baba yetu, na kama hawezi akasikia mkilio yetu tutakuja tena, tutakuja paka huko, alafu tuambie sisi sio wa Kenya, turudi mahali tumetoka.
Yes. Yes. Yeah.
Na mnachukua mapumziko mafupi, nikirejea nitakuwa na kupasha habari zaidi.